I believe kuna wengi ambao wanahisi being a manager labda ni kumanage msanii kwenye
Mm.
Na kutoa wimbo, lini anatoa wimbo?
ile specific kazi yake.
Yeah.
Kama msanii labda lini atoa wimbo, kama ni mwigizaji labda movie, labda kama kwenye kazi yake. But unasahau kwamba, yes, unasahau kwamba huyo unayemanage anasimama kama brand
Akienda kwenye jukwaa kuperform, kumpa maji ya kunywa,
Mm.
ambayo inajumlisha vitu vingi kama hivyo vitu ulivyovizungumza wewe. Na hapo ndipo ambapo tunakuwa tunakosea, kwa sababu unaenda kumsimamia msanii kwenye upande wa muziki apate shows, labda awe
Mm.
atoe hit song,
labda atoe hit songs, apate collabos na vitu kama hivyo, sawa.
Mm.
Lakini unasahau kwamba yule yule msanii ana lifestyle ambayo one wrong move
inaenda kuharibu biashara yote.
inaenda kuharibu kila kitu.
Inaenda kuharibu biashara yote.
Yeah.
Kwa hivyo being a manager, it's not only about talent, lakini the whole human being as a brand.
Na ndio maana unaona mameneja wanaojitambua wanakuwaga wakali pia. Inaweza kaenda labda yani sehemu za watu, akafika sehemu akawa hataki kitu fulani, labda kuna
Sana.
Mm.
vinywaji vimewekwa pale, yeye pale kishaichungulia hela, kaichungulia biashara.
Mm.
Kwa anamwambia msanii usijiassociate nayo kwa sababu tutapoteza dili. Sasa wakati mwingine wanaonekanaga watata, wanaonekanaga wakali, kumbe yeye pale analinda biashara.
Mm. Hivi unajua pia kuwa manager lazima pia uwe na uwezo wa kumudu msanii unayemsimamia. Unajua hicho kitu?
Hatakiwi msanii awe juu yako.
Kwa sababu mi nakumbuka, mi najua nishashuhudia mara kadhaa au mara kibao tu, ambapo meneja anakuwa mkali, anachukua hatua ambayo hata ifike point ambayo anajua kabisa huu ni muda wa show.
Yeah.
Sijui msanii hajajiandaa, sijui hajakamilisha kitu gani, utatoka kama ulivyo, utaenda kwenye show as long as muda wa show umefika. Na ukiwa ni manager ambaye huwezi humudu msanii wako, itakupa shida sana kwenye kazi yako, kwa
Ni ngumu sana kufikia mafanikio.
Sana.
sababu utakuwa una vitu vingi pengine mna delay, alafu lawama zinakuja, kwa sababu lawama unajua haziendagi moja kwa moja kwa manager.
Yeah.
Sijui lawama zinaendaga kwa lawama zinaendaga moja kwa moja kwa msanii.
Anakuja kwa msimamizi.
Msanii fulani bwana, ukimpa show anachelewa kufika.
Mieyusho.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa lazima manager uwe ni mtu ambaye unamudu msanii ambaye una manage.
Na ukishindwa hilo unajua.
Ukisha kuwa tu ni manager ambaye msanii yuko juu yako, haumudu, utapata shida sana kwenye kazi yako, trust me.
Sasa unajua hapo wewe haui tena manager, hapo unakuwa messenger.
Yeah, yani haiwezi, kwa sababu kuna time unajua unaweza kuwa una manage msanii.
Unakuwa messenger. Unatumwa.
Of course yes, kuna muda anakuwa amechoka, lakini ndo tayari kuna kazi ya watu mmechukua. Yaani ni lazima akaifanye.
Na mna makubaliano.
Ukiwa ni manager ambaye huwezi kumudu msanii, atakwambia basi nipe basi hata nusu saa. Kumbe hiyo nusu saa ndio inatakiwa awe eneo la kazi.
Kabisa.
Alafu hajafika. Kwa lawama utakuwa unajikuta
Kabisa.
Au ile vipi, angalia huko mazingira, watu vipi wameshajaa. Unatakiwa uwepo eneo la kazi.
Mimi nilishawahi kumshuhudia meneja amemtoa msanii, hajamaliza sijui kupaka nini. Oya, tunaondoka. Yaani tunaondoka. Ulikuwa na masaa 3 ya kujiandaa. Ulikuwa wapi? Mimi sijui. Twende. Utaenda kumalizia koko tukifika.